Watu walinifanyia kitendo kwa kukata kuchana chana sehemu za siri. Sasa sijui nini walichokuwa wanatafuta hapo, kwa sababu kitambaa waliponifunika sikuweza kuwafahamu. Mimi sina mke wala mtoto. Niliamua kuishi hivyo baada ya kuuma na ugonjwa wa asma, nikaona acha tu nikae hivyo hivyo.
Kazi yetu ni kukusogezea taarifa pamoja na habari popote pale ambapo zinapotokea Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Leo hii na ripoti kutokea katika kata hii ya Urushimbwe kwenye kitongoji cha Siha mkoani Kilimanjaro, ambapo tumefika kwa mzee anayefahamika kwa jina la Urubani Pauli ambaye alifanyiwa tukio la kukatwa sehemu zake za siri mara baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana na kisha kumfunga kitambaa usoni na kisha kumkata sehemu za siri. Na baada ya kitendo hicho kufanyika na watu hao ambao wanasadikika kuwa wawili walitokomea kusikojulikana.
Kwa jina naitwa Urubani Pauli. Nimezaliwa mwaka 1953 mpaka leo na miaka 69. Mimi ni mkaaji wa kitongoji cha Siha, wilaya ya Moshi vijijini. Mimi nilikuwa nimetoka nje usiku kwenda kuchukua chombo changu cha kujisaidia. Wakati narudi kwenda ndani, nasikia watu wanakuja kwa nyuma wakanifunga kitambaa kwenye macho na kuingia nao kwenye ndani, ndio wakanifanyia hicho kitendo, na mimi wakati huo wakija kwa nyuma sikuweza kuwafahamu. Ndio.
Hao watu walikufanyia kitendo gani?
Hao watu walinifanyia kitendo kwa kukata kuchana chana sehemu za siri. Sasa sijui nini walichokuwa wanatafuta hapo, kwa sababu kitambaa waliponifunika sikuweza kuwafahamu. Mimi bali nilisikia maumivu tu. Kwa kauli, kwa umbali nilikuwa nasikia, unajua usimcheleweshe naye ni mjeuri, lakini sasa sauti haitoki vizuri, nafahamu sina sawa sawa. Ndio niliposikia hivyo, wakati nafanya hivyo ndio wanasema wewe unamchelewesha. Nasikia wanaanza kuchana chana hivyo. Ndio. Mimi nilihisi kwa kuhisi na ni kama wawili. Ndio. Nilihisi kwa kuhisi ni kama wawili. Lakini kuwafahamu majina ndio sikuweza kufahamu sababu macho nilikuwa nimefunikwa macho. Baada ya hapo mimi nilijisikia maumivu, maumivu niliyasikia makali, na baada ya yale maumivu sauti ikawa haitoki. Nikabidi nipo tu nimelala hapo mpaka ile saa 6:30. Jirani wangu akaja anaita anaita, sauti haitoki. Kwa bahati ikatoka sauti kwa umbali ndogo, nikamwambia mimi jana nilikuwa nifia hapa. Na yule jirani akanambia nini tena, akanambia, nikamwambia kwamba nilikuwa naenda kuchukua chombo cha kujisaidia. Naona watu wanakuja kwa nyuma, watu wakaja kwa nyuma bila mimi kuwaona, wakanifunga kitambaa. Nikamwambia hebu ingia uangalie. Yeye alipoona hivyo naye kikamshangaza, akaniambia ngoja nimpe jirani mwingine maelezo. Yule jirani mwingine naye hakuchelewa. Yule jirani hakuchelewa, naye akazidi kueleza habari kwa wengine. Watu ndio wakaja wakaona huyu mtu tumpeleke angalau hospitalini, ndio wakanikimbiza kapata huduma ya kwanza. Ile huduma baada ya kupata huduma ya kwanza ikabidi kutoa taarifa kwenye kata. Ndio niliumizwa sehemu za haja ndogo, kwenye hii sehemu ya haja ndogo hicho ndio walivyochana chana pale, na majeraha yale dokta aliyaona, akaona sasa hapa kilichopo, akanishughulikia kwa jinsi madokta wanavyojua kazi zao. Kwa hapo, kwa sababu mimi wakati huo macho sioni, kama wangeondoka na ngozi au nini au damu, singeweza kufahamu kwa sababu macho ilikuwa hayaoni. Bali dokta aliangalia kile kidonda akabidi anishughulikie. Sasa sikumuuliza kwamba kuna kitu ameondoa au vipi. Mimi kwa watoto sina mtoto. Hapana.
Kwa pale unaishi mwenyewe?
Ndio.
Kabla ya kufanyiwa kitendo hiki, unahisi labda kuna watu ambao ulikuwa na ugomvi nao kabla, unaweza ukahisi kwamba huenda wakawa wamehusika kwa namna moja au nyingine katika kupelekea wewe kujeruhiwa?
Kwa hapo sasa, katika kuelewa katika mambo kama hayo, sikuweza kuelewa kama kuna jambo kama hilo, kwa sababu mara kwa mara napitaka hivyo sijawahi kuona hivyo. Sasa sina uhakika wa kutaja kwamba kuna mtu ambapo nina tatizo naye.
Na jambo hili umeliripoti kwenye kituo chochote cha polisi?
Jambo hili hata leo ndugu yangu kateremka huko kwenda kuripoti baada ya kupata ile kuripoti kwenye kata. Leo ndo ameteremka tena huko kwenda kutoa taarifa.
Sasa hivi unaendeleaje baada ya kufanyiwa matibabu?
Sasa hivi baada ya kufanyiwa matibabu kidonda hakijapona, lakini naona kuna maendeleo kiasi, yaani kuna nafuu kiasi. Tukio hili hata mimi nimeliona kwangu limenisikitisha sana, lakini sasa sina namna ya kujieleza zaidi, yaani limenisikitisha sana na limesikitisha watu wengi. Sasa sijui namna zaidi. Wito wangu wa serikali ni kujaribu kuangalia matendo kama haya na kuhakikisha kwamba watayafanyaje kuyashughulikia. Mimi hapo kwenye kuhisi kitu na kusema kitu ambacho huna uhakika nacho siwezi kuhisi kwa sababu hujui lengo lao, kwa sababu huku washuhudia wakati wanapokichukua kile kitu. Ingekuwa nimewashuhudia ndio ningesema kama hata wameondoka na kitu au damu, singeweza kuwa na uhakika sababu sioni.
Na walikulaza chini?
Ni kwamba hapo walinilaza wakati wanapochana hivi, kama sasa mimi sioni, sauti haitoki. Ndio baada ya kumaliza shughuli zao sikujua wameishia wapi.
Walikulaza chini?
Ndio, walinilaza chini. Mimi katika kuhisi kwangu nilihisi ni wembe, kwa sababu ingekuwa ni kisu. Nahisi ni kitu kama nyembe, kwa sababu ingekuwa ni kisu. Ingekuwa ni kisu ingesikia kinaondoa ile kwa nguvu, lakini ile ni kitu chepesi kama nyembe hivi.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba bado wanaendelea na uchunguzi zaidi.
Tukio kweli lipo, lilifanyika, lakini hakukatwa uume wote, ila alijeruhiwa. Lakini taarifa kamili naomba unipe muda kama nilivyokuambia.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka pale. Kwenye Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea updates pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali.